Leo katika makala yako ya mahusiano na elimu ya mapenzi, na leo naomba moja kwa moja nimzungumzie mwanamke. Katika makala hii nitaenda moja kwa moja kuzungumza sababu 6 kuu ambazo mwanamke zina mpaka akose au achelewe kupata siku zake au hedhi au wanasema kipindi chake. Bila kuchelewa, kuwa nami mwanzo mwisho wa video hizi ili uweze kufahamu nini tatizo. Kwa mwanamke kuchelewa kupata hedhi huwa hakushtui sana endapo mwanamke atajua tatizo lake na sababu yeye kukosa hedhi yake. Na majibu ya kuchelewa kwa hedhi hupatikana pindi hedhi inapochelewa. Mfano, kama ulikuwa unategemea kupata mimba, ukichelewa inakuwa ni dalili ya kwanza na wewe kuanza kufikiri jambo ulilolitaka linaelekea kutimia. Sasa hata ukitabasamu kwa kuwaza hatua nyingine ya kujipima chumbani na uenda hospitali, na kama hukuwa unatarajia, ndio hivyo tena, mawazo ya kila aina yatakuja kichwani kutaka kujua kwa nini hedhi yako imechelewa, na pengine usipate majibu kabisa. Hapa naomba nikuletee sababu 6 zinazofanya mwanamke achelewe kupata hedhi. Sababu ya kwanza ni mimba. Hii ndio sababu ya kwanza kuja kichwani endapo mwanamke anapokosa hedhi yake. Yaani anajihisi kabisa mimi sasa hivi ndo mjamzito, na akili hujia kila mwanamke. Unaona? Sababu ya pili bila kuchelewa ni msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo huleta madhara katika mwili wa binadamu mara nyingi sana, mfano kuumwa kichwa, kuongezeka uzito, kuota vipele na hata vidonda vya tumbo. Na kama nilivyosema awali, kama tayari umeshajua kwamba hedhi imechelewa, msongo wa mawazo unaopata na kufikiri sababu ni mimba, inakuwa haukuwa umetarajia, unaweza kufanya mwili usiwe katika hali yake ya kawaida tena, hivyo kuendelea kusababisha kuchelewa kwa siku za hedhi zaidi na zaidi. Kwa hiyo msipende kuwaza sana, unabadilisha mfumo wa mwili na kila kitu. Kwa hiyo unakuta pia siku zinabadilika katika mwili wako. Sababu ya tatu ni ugonjwa. Ugonjwa wote unaweza kusababisha hedhi kuchelewa, inaweza kusababisha hedhi yako ikachelewa au kuingia katika siku zako, hata kama ni mafua au malaria. Ugonjwa ulio katika wakati huo unakuwa ni kipaumbele cha kila homoni mwilini mwako kuondoa kama ilivyoelekeza hapo juu. Homoni zako katika kimaumbile, kwa mfano muhimu zaidi ya kizazi wakati huo, sababu homoni nyingi zinakuwa zina concentrate na kuondoa ule ugonjwa, kwa hiyo zinasahau kama zilikuwa na majukumu mengine ya kuzingatia siku zako. Sababu ya nne ni kubadilisha mazingira. Mwanamke anapotoka mazingira moja kwenda mengine, mwili pia unakuwa unabadilika kimazingira vile vile, unafuata mazingira yanavyosema. Kwa hiyo ile pia inakuja na kukosti. Unakuta kwamba mwili umezoea mazingira haya, kwa baadhi ya siku zako na vipindi vyako vinabadilika. Unaweza kujikuta unawahi kuingia ama unachelewa kuingia. Sababu ya tano ni kunyonyesha. Kama unanyonyesha au utaona hedhi kwa muda mrefu, japo tofautiana kutokana na maumbile ya kila mwanamke, kwa sababu prolactin au homoni ambayo inawezesha katika uzalishaji wa maziwa ya mama huharibu au kupevuka kwa yai la yai. Kindoiko kisayansi tunaita ovulation. Wamama wengi wakati huu hupata hedhi kwa miezi pale wanapokuwa wananyonyesha, lakini kumbuka kukosa hedhi haimaanishi kwamba huwezi kushika mimba, kwa sababu ovulation hutokea kabla haujapata hedhi yako. Inawezekana yai likapevuka na baadaye ukapata mimba kabla hata hujapata hedhi hiyo. Kwa hiyo ukiwa unanyonyesha hakikisha unatumia kinga. Namba 6 na ya mwisho, madawa. Ukweli ni kwamba kuna dawa maarufu husababisha kuchelewa kupata hedhi. Hii ni kwa watumizi wa uzazi wa mpango. Dawa hizi huzuia ovulation. Kwa hiyo kama hakuna ovulation basi hakuna hedhi, na hizi unaweza fahamu kama unazitumia. Kwa hiyo hedhi ikichelewa unakuwa huna wasiwasi, na kama ufahamu basi endapo utaongea na daktari atakayekupangia dawa za uzazi wa mpango. Kumbuka.